Alikuja hapa kushuhuda, alikuja hapa. Mume wake alitoka, alirudi, anasema sasa anahudumia na anaangalia watoto na watoto wanakwenda shuleni. Nikauliza, nywele ziliota? Sijui. Mimi najua atakuwa ziliota. Hata kinundu kimoja, at least kinundu kimoja. Msiwe na vitu vya kuapa hapa. Unachokiapa ndio kitakachokujia. Sio mnaapa hapa. Oh, mimi sio labda nife, utakufa. Kuna watu ambao wameapa kwamba hautafanikiwa isipokuwa wamekufa. Unajua ni kweli, wakiendelea kuishi wewe haufanikiwi. Kwa hiyo ili wewe ufanikiwe, lazima wafe. Na nimewaambia mwaka huu kuna baadhi ya misiba msijipeleke ovyo ovyo. Kuna baadhi ya misiba ukiona umetokea, muulize Roho Mtakatifu, nife au nisife? Inawezekana wewe ndio umeua. Wewe ndio umeua, the victim uko pale, wewe ndio umeua. Kuwa wa kawaida. Ninakataa maombi haya kuisha ukabaki kuwa wa kawaida. Shere bahata ya makanda la maso. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya jioni ya leo. Jioni nyingine umetupa kuomba. Asante. Upo Mungu unayejibu maombi. Upo Mungu unayesikia kilio chetu. Upo Mungu unayeokoa miguu yetu kutoka katika wavu. Kama ndege aliyeporonyoka kwenye mtego, ndivyo ambavyo Mungu naona watu wengi wanatoka kwenye mitego jioni ya leo. Naona watu wengi wanatoka kwenye mitego waliokuwa wametegeshewa. Wengine mlikuwa hamjui kama huo ni mtego. Hamjui kama huo ni mtego. Wale waliokuwepo jana nilisema Daudi alikuwa anampigia kinanda Sauli. Sauli alikuwa anatingisha kichwa na mguu akifurahia sauti ya kinubi na kinanda. Lakini pembeni yake kulikuwa na mkuki. Kwa jina la Yesu Kristo, mikuki yote ya maadui zako mwaka huu utaiepa kwa jina la Yesu Kristo. Hakuna mkuki utakupata kwa jina la Yesu Kristo. Maana wakati unapiga kinubi, Roho wa Bwana anakujilia, anakupa hekima. Biblia inasema alikwepa mishale ya Sauli mara mbili, na huku akiwa anapiga kinubi chake au kinanda chake au gitaa lake kama kawaida. Kanoshka rabahanta ya boska ya mama. Thank you Jesus Christ, we trust in you. Tunakuamini jioni ya leo. Tunakuamini kwa ajili ya muujiza wetu e Bwana. Tunakuamini kwa ajili ya ndoto zetu. Tunakuamini kwa ajili ya kesho yetu. Pokea sifa na utukufu. Asante kwa sababu wewe ni Bwana, tena wewe ni Mwokozi wa maisha yetu. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba na kukuamini Bwana Yesu. Amen.